Yes, naitwa Nixon Bon na hii ni Ayoma TV. Karibu sana wewe ambaye huwa unatenga muda wako adhimu kabisa kuangazia kile ambacho huwa tunakuandalia hapa ndani ya kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Leo hii niko na moja kati ya wanahabari nguli, moja kati ya waandishi mashuhuri wa habari za michezo nchini Tanzania. Namzungumzia Juma Ayo ambaye kwa hivi sasa anahudumu moja kati ya kituo kikubwa cha habari Channel 10 pamoja na Magic FM. Huu hali gani kiongozi?
Bwana, niko fit, niko vizuri kabisa.
Njema kabisa.
Ya, safi kabisa. Unaona afya ipo, uhai upo, mambo mazuri.
Yes, ni kupongeze kwanza kwa hatua ambazo mnapiga kwenye sekta tofauti tofauti, kituo ambacho unafanyia kazi na wewe binafsi, lakini moja kwa moja naomba tuende tukaangazie kwa kile ambacho kinajiri hivi sasa kinahusisha timu zetu za Tanzania kwa upande wa vilabu zinazidi kuchanja mbuga kuelekea kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Young Africans wana mtaji wa magoli mawili ya ugenini dhidi ya Rivers United, mchezo ambao ulichezwa Uyo nchini Nigeria. Simba Sports Club wana mtaji wa goli moja dhidi ya Wydad Casablanca, bingwa mtetezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba anaenda Morocco, yuko Morocco akiwa na mtaji wa goli moja mbele ya Wydad. Unazionaje timu zetu kwa hapa ambapo wapo hivi sasa? Wote wana michezo ya awamu ya pili, kwa maana mchezo wa marejeano, Yanga akiwa nyumbani, Simba akiwa ugenini. Tunaiona nusu fainali kwa timu zote mbili.
Yes, mimi ni mmoja wa watu ambao nina imani kwamba timu zetu kuna uwezekano mkubwa sana zikaenda kwenye hatua ya nusu fainali. Zitakwenda vipi? Tunaachia dakika 90, lakini I feel na I wish, kwa sababu ukitazama namna ambavyo timu zetu zimefanya setup ya mashindano, walivyojiandaa, walivyocheza mechi za first leg, unapata picha. First leg Simba ameshinda goli moja. First leg Yanga ameshinda goli mbili, tena away. Huyu tayari graph yake inapanda ya kupata matokeo kwenye home ground wakiwa na mashabiki wao, hamasa imekuwa kubwa. Simba amepata ushindi wa goli moja, lakini anakwenda away, inawezekana graph yake isipande sana ya kushinda, lakini anayo room ya kufanya vizuri kwa sababu tayari ana kitu mkononi. Ukishapata kitu kwenye football, hicho ndicho ambacho nakihesabu. Don't calculate kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo timu zetu zinakwenda, matokeo ya awali tungefungwa kwenye mechi yoyote kati ya hizi timu tungesema hali ni ngumu, lakini walishinda mechi za awali. Inanipa matumaini kwamba kuna uwezekano safari hii tukaingiza timu mbili katika hatua ya nusu fainali.
Uwezekano huo upo kwa namna gani kwa upande wa Simba ambayo wengi ni kana kwamba wameikatia tamaa na hii ni mara baada ya kupata ushindi wa goli moja kwenye uwanja wake wa nyumbani, na wanaenda kucheza na bingwa ambaye ni bingwa mtetezi wa kombe hili la klabu bingwa.
Ambaye anakata tamaa ni yule ambaye mostly hajawahi pengine kucheza mpira ama hachezi mpira. Huyu ni mtu mwenye hisia tu, kwa maana tunasema ni shabiki mwenye mapenzi kutokana na situation ya wale anaocheza nao Simba. Lakini kama umewahi kucheza mpira, umewahi kufuatilia mpira, kuongoza mpira, huwezi kuwa na doubt na Simba hata kidogo. Unaweza ukahisi inawezekana ama isiwezekana, lakini mwisho wa siku football inaweza kukupa matokeo yoyote anytime. Hata kwenye makampuni ya betting brother, ukienda ukikuta kuna timu imepewa 100% ya kushinda, hiyo sio kampuni ya betting. Hata wanaobashiri tu watapewa mtu 99, hiyo moja atapewa mpinzani. Sasa kwenye football hiyo hiyo moja inaweza kuzalisha matokeo. Kwa hiyo ukitazama mazingira ya halisia na vitu kama hivyo, inakupa picha kwamba Simba anaweza sipewa asilimia kubwa ya kushinda, lakini tunakubaliana kwamba Simba wanaweza kushinda. Mathalan siku hizi napenda sana mifano hiyo ya betting. Siku hizi ukiwa kwenye betting kuna michezo mpaka ya live, mechi inaendelea una beti. Maana yake kwa nini wameweka? Kwamba wakati football inaendelea kuna mabadiliko yote yanatokea kwenye mchezo. Mfano Simba wanaweza kwenda away, tunaanza tu mechi dakika 10 za kwanza, mwingine hajachemka mwili, Simba wamepata bao. Ama mgeni ama mwenyeji kaonyeshwa kadi nyekundu. Tayari beam balance haiwezi kuwa the same. Kwa hiyo mpira una mambo mengi ndani ya uwanja, tofauti na kucheza kuna matukio yake. Je, mathalan matukio yake yakitokea ya kuifavor Simba, hatuwezi kurudi kusema kwamba Simba walikuwa wanaenda kutolewa. Kwa hiyo to me nasema nawapa Simba nafasi, lakini pia tukumbuke Simba wana goli moja. Bado kwetu Afrika tuna apply away goal. Simba anaweza kafungwa goli mbili akapata goli moja la away akawa amenufaika.
Simba anaweza kufungwa goli 3-2 akapata 2 goals away ambazo zitamnufaisha, haijalishi amefungwa.
Hapo kwenye goli moja, unadhani goli moja inaweza kutosha kumpa Simba confidence ya kwenda kuikabili Wydad kwenye uwanja wa ugenini?
Confidence namba moja ni kulilinda kwanza, kwa sababu nyumbani ulishinda moja na ulilinda wa kupata bao. Kwa nini usilinde pia away watu wasipate bao? Ama kama anapata bao na wewe upambane kupata bao. Hivi vyote vinawezekana. Idadi ya magoli wakati fulani inakuweka tu kwenye mazingira ya comfortability. Tunazungumzia comfortability ya wewe kucheza, lakini haikupi matokeo guarantee ya moja kwa moja. Watu wamewahi kushinda magoli lakini watu wakaenda akatengua magoli. Hiyo inawezekana kote ulimwenguni. Unaweza ukashinda goli 3 mechi ya kwanza, mtu akaenda akakufunga goli 4. Inawezekana. Lakini ukishinda magoli mengi yanakuwekea katika mazingira ambayo ni friendly. Simba waliwahi kushinda goli 2 away dhidi ya Jwaneng, na hakuna ambaye aliwahi kuhisi kama Simba atatolewa kwa Mkapa hapa. Simba akaja akafungwa hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema, tusirely kwenye idadi ya magoli ambayo Simba walifunga, turely kwenye tactical awareness ya benchi la ufundi ya Simba, ni namna ambavyo wanakwenda kuapproach mchezo wakiwa away. Wydad ni timu bora, ina wachezaji bora, wako nyumbani, washangiliaji wao pia ni bora vile vile. Wanaweza kuwa wameizidi Simba katika gap fulani, lakini Simba wakijipanga they might get a win tena wakiwa away, kwa sababu hiyo yote inahitaji commitment ya wachezaji, lakini inahitaji plan. Tutamuona mwalimu wa Simba anachotaka kwa Wydad, lakini lazima tukubaliane kwamba heshima yake kwa Wydad ni pamoja na kwenda kuweka mfumo ambao utakuwa ni friendly ili Wydad wasimfunge Simba. Simba wasiende kwa Wydad wakiwa wamerelax kwamba they might win. Kuwin tutaona kwamba dakika 15 20 za kwanza wanataka kumshambulia Wydad, wanataka kushinda. Ukienda kufunguka away, maana yake unataka uathirike zaidi kwenye football. Lakini wakiingia na wachezaji wakatimiza majukumu, wakaweka mfumo thabiti katikati ya dimba na eneo la ulinzi, Simba wanaweza kujikuta wanapata kile ambacho wanahitaji. Na imewahi kutokea mara kadhaa, tumewahi kuona Simba ya kina Okwi wakienda Algeria kule wakipata matokeo ambayo watu wakutarajia. Simba wamewahi kufanya hivyo na Zamalek, na wakati huo hizo timu zilikuwa mbali kuliko sasa hivi ambapo at least tunaona timu zetu zina uwekezaji ndani yake. Kwa hiyo mimi I believe goli moja si shida. Nitaangalia ni approach gani Simba watakwenda nayo kuulinda goli moja waliopata. Je, wangeshinda goli 3 wakafika huko wakafunguka wakafunga goli 4, tungeweza kuhitaji. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwamba ushindi mwembamba si ushindi mbele ya Wydad. Ni ushindi utosha, kwa sababu usitarajie Wydad atakuja kwa klabu yote hata Al Ahly hawezi kufungwa na Wydad goli 4 hata wakiwa kule nchini Misri au goli 3. Kwa hiyo mwisho wa siku mtashinda goli 2, mtashinda goli 1, 2-1. Ndio matokeo ya football, hasa mnapofika kwenye stage ambayo ni ngumu kama ya robo finali, lakini unatakiwa uwe na plan ya kulinda ushindi ambao umepata katika first leg.
Yes, nataka nikupe task kidogo. Simba tunaifahamu wameenda wanaume kutosha, lakini wanaume ambao wataanza kwenye mchezo dhidi ya Wydad ni wanaume 11 kwa maana ya first 11. Ikikubidi wachezaji ambao kama tutawaona kwenye kiwango kwa angalau asilimia 60, 70, 80, basi Simba wanaweza kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi, ni wapi hao?
Bahati nzuri kikosi cha Simba kinajulikana, lakini nadhani mwalimu anaweza akatwist akajaza kuwa na viungo wengi zaidi. Anaweza akaopt kwenda nao. Unajua hata Kapombe ni kiungo, anaweza akapanga Israel, akapanga Kapombe, wote hawa ukawa mmoja mlinzi, mmoja akawa kama wingback, lakini akawa wote wanakuja katikati, kazi ikiwa ni moja kukaba tu. Mzamiru yupo, unamuona Kanute yupo, Nyoni yupo. Hao ni wachezaji ambao wanataka kucheza mchezo wa kukaba, yani mchezo unaotaka kufanana. Lengo ni kwamba niwe na viungo wengi ambapo tukipoteza Kibu ana msaada mkubwa kwenye kukaba, msaada mkubwa kwenye kushambulia, ukaamua kumwacha Baleke juu peke yake. Kwa hiyo mechi hii inahitaji watu wengi wanaokaba. Hawa wakina Chama kazi yao sasa, pamoja na kuwa wanauchezea mpira, lakini ukawapa task kubwa kwamba sisi tunatakiwa masaa yote tukabe, alafu tutegemee kucheza counter attack. It possible. Kwa hiyo ni ngumu mimi kuweza kudirect moja kwa moja mchezaji fulani akicheza fulani, Simba wanaweza kupata matokeo kirahisi, lakini itegemea tu kwenye mfumo. Nadhani mfumo utakuwa friendly. Naweza nikashauri mfumo ukawa ni more defensive zaidi dhidi ya Wydad, wasipate upenyo wa kupitisha pasi zao, kwa sababu wako more speed zaidi wanapo accelerate kwenda kutafuta mabao. Lakini ukipanga kikosi cha kawaida cha kushambulia, maana yake mtawaachia magepu, watapata nafasi ya kupiga pasi, baadaye tutaanza kuwalaumu wakina Onyango kwamba hawa wanafanya makosa, lakini tayari chanzo cha makosa ni namna ambavyo umeapproach mchezo, tayari unampa mwanya, kwa sababu yeye atakuwa nyumbani, yuko mbele ya mashabiki wake, tarajia atakushambulia. Sasa ili asikushambulie, uweze kuwa na watu wengi ambao watakuwa na uwezo wa kuregain na watu waweze kucheza mpira wa kawaida ambao sio wa speed sana, na hata Akiamua kucheza mpira wa speed asipate upenyo, baadaye na walazimu kuanza kucheza long balls ambazo mwisho wa siku ni 50-50, naweza mkazishindana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza nikakishauri kwa upande wa klabu ya Simba.
Yes, nataka nikupe nafasi ya kuzungumza na mwalimu Robertinho, Roberto Oliveira pamoja na Mgunda na benchi zima la ufundi. Maneno yako machache kama siha kwao ni yapi?
Waheshimu Wydad. Watanzania wachache na mimi nikiwemo, mimi nina matumaini kwamba wanaweza, lakini lazima waamini kwamba Wydad wako juu yao. Sasa ukiwa uko unacheza na mtu ambaye yuko juu yako, lazima wao wajipange sasa kumbita aliyeko juu yao, lakini wasisitize morality ya wachezaji kuweza kukamilisha commitment yao iwe at least 90% ndani ya pitch, wanaweza kufanikiwa. It's possible, asikudanganye mtu. Sasa hivi mpira wa kisasa Waarabu wanafungika, wasiingize uoga, wasifeel kama wanacheza na wao kama underdog sana kiasi cha kwamba wanaweza kujikuta atmosphere ya nje ikawafanya wakaluzu mchezo ambao walikuwa na uwezo wa kupata chochote. Kwa mimi ninachowaambia, waheshimu Wydad na waambie wachezaji kwamba tutacheza na timu bora, na naamini hiyo ndiyo kazi yao. Lakini mwisho wa siku Mgunda pamoja na Robertinho wa change mfumo, wasije na mfumo tuliozoea kuona ambao umezoeleka kwamba wanataka kucheza mpira. Hii mechi tena sio ya kuchezea mpira, hii ni mechi ya kumzuia mpinzani asikuathiri na asikudhuru zaidi, ili timu iweze kurudi na matokeo ambayo yatakuwa ni at least yanaweza kuwafanya kuingia katika hatua ya nusu finali.
Yes, Juma hayo tumeiangazia Simba Sports Club kwa upande wa Young Africans kupata kwenye ardhi ya ugenini. Ni dhahiri shahiri naweza kusema kwamba Young Africans shughuli ya Rivers United imeishia hapo na Young Africans anaenda kumalizia mechi kwenye dimba la Mkapa.
Rivers wasipobadilika kwa hii Rivers tuliyoiona kwa hizo siku chache, sitarajii mabadiliko makubwa, lakini natarajia wao pia watakuja kupambana kwamba hawana cha kupoteza, lakini wakija hii Rivers tuliyoiona kule kwao, mimi nadhani wanaweza kujikuta kwenye shida kubwa, wanaweza kufungwa magoli ya kutosha. Mimi Yanga kwangu naona wako kwenye position nzuri, watacheza mechi bila pressure, watacheza mechi mbele ya mashabiki wao, uwanja waliozoea, quality yao ni kubwa ukilinganisha na Rivers. Naweza nikashindwa kutabiri tu idadi ya magoli na nashindwa kusema ni wangapi, lakini naweza nikadiriki kusema Yanga wanakwenda nusu finali.
Unaiona Young Africans nusu final?
Naiona Yanga nusu finali, wana kila sababu, na mimi nilisema mapema kwenye makundi kwamba hii timu inaweza kaenda mbali, kwa sababu naangalia baadhi ya vilabu vingine wanaozungukana na Yanga kwenye hatua hii, na katika mashindano ya msimu huu kuna vilabu vingi vimedrop. Of course kuna vilabu bado kama USM Alger wanaonekana wako very strong, lakini kwa hatua hii Rivers ukiwaweka kwenye mizania na Young African hawawezi kuwa the same. Kuanzia mchezaji mmoja mmoja unaona tofauti mkubwa sana. Hicho ndicho kinaniambia kwamba hata Yanga wasipocheza kwenye mfumo wa kawaida, mchezaji mmoja mmoja aonesha ability yake, bado Yanga wanaweza kawa beat Rivers ndani ya pitch.
Ni sahihi kusema kwamba vilabu vingine vya Afrika vimedrop ama Young Africans ndiye ambaye ameadvance kwenda kwenye level za juu zaidi?
Both. Unaweza ukawa umedrop lakini mwenzako akawa amepanda. Yanga wamepanda ukilinganisha na 2 years, miaka mitatu minne iliyopita. Wamepanda, wamekuwa na wachezaji wazuri. Lakini pia hata hayo mataifa sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji wazuri hawataki kuishi kwenye baadhi ya mataifa. Leo unacheza na Rivers ambao mimi niliwahi kusema mwanzoni, wana wachezaji wa kawaida, wachezaji wengi wa Nigeria wanakimbilia ligi yetu wakiona believe kwamba huku kuna green pasture na kuna ushindani na ligi inaoneshwa. Sasa hivi Enyimba kila mtu anajifungia kule. Kwa unaona katika mazingira hayo baadhi ya vilabu na mataifa tena unakutana ni crisis ya nchi nzima, sio club moja moja, crisis ya ligi nzima, sponsorship imekufa. Leo ukienda Ghana timu kama Aduana, hizo timu kubwa ambazo tulikuwa tunazijua haziwezi tena kufanya vizuri. Wachezaji wanakuja kucheza Singida, wachezaji wanakuja kucheza Simba. Sasa huko kudrop kwao na baadhi ya wachezaji wao wazuri kuwakimbia, wanakuja kwenye vilabu vyetu, wanatusaidia sisi kupanda, wakati kwao kuna didimia. Sasa ukija kucompete nao kwenye level yoyote, basi unakutana na utofauti ambao ndio tuliuona kati ya Yanga dhidi ya Rivers United. Tunapoipongeza Yanga kupanda, tuwaonee huruma baadhi ya mataifa yaliyoshuka ikiwemo Nigeria ambao wanatoka Rivers United.
Nafasi ya kukaa na mwalimu Nabi, Cedric Kaze, benchi zima la ufundi, unaweza ukawaasa nini hasa kwenye mchezo huu ambao wanaenda kama kukamilisha ratiba hivi?
Nadhani waoneshe Watanzania kwamba wakubahatisha yale magoli mawili. Yes, na kwa kuonesha unafanyaje 20 minutes baada ya mchezo kuanza, Wapate magoli ya kutosha na wamepata kwenye michezo iliyopita, wafanye pressing ya kutosha, no any reason ya Yanga kutoshambulia. Kwa hiyo wakituprove kwenye dakika za mwanzo kufunga magoli ya kutosha, tutaamini kwamba wale walizidiwa kule, na wasikutane na changamoto nyingine ya ugumu wa mchezo, kwa sababu watakuwa wamerelax, wako home. Ndio ninachoweza kuambia. Kwa hiyo Yanga wafunge booster, waje na ule ule mfumo wao tuliozoea wa kucheza mpira lakini kushambulia. Inaweza tukashuhudia moja soka safi, kwa sababu wa Nigeria watakuja wakiwa wako more aggressive kutaka kulazimisha, lakini Yanga wakicheza mpira wao ambao umezoeleka na wa speed kupitia pembeni, wakina Yezu Moloko ambao wanacheza kwenye uwanja waliozoea mbele ya makelele ya mashabiki wa Mkapa, River kila kidogo goli tatu.
Yes, Young Africans tunafahamu wamevuka vigingi vingi sana vya mashaka kutoka kwa mashabiki, wachambuzi wa soka, pale ambapo tuliona Young Africans shughuli imeisha, aliweza ku prove wrong, akaweza kuonyesha namna gani ambavyo yuko serious kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Young Africans tunaiona kama imejihakikishia hatua kucheza nusu fainali. Kiuhalisia, wanayo timu hiyo ya kucheza nusu fainali?
Wangeshatolewa wasingekuwa na timu. Yaani timu zote zilizotolewa hapa hazikuwepo kwenye level ya kushindana kufika katika kiwango cha juu. Wana timu na wakifika nusu fainali wamebakiza nusu, ni ngumu kuliko fainali. Watakuwa wamebakiza mchezo mmoja mgumu sana, kwa sababu ukiingia fainali una medali tayari.
Huwa iko hivyo nusu kwamba inakuwa na uzito kidogo.
Yes, inakuwa na uzito kwa sababu ukiingia fainali tayari unaona kombe liko pale, ukikoswa kombe unavaa medali. Nusu inakuwa na ugumu wake kwa sababu mnatafuta nafasi ya muhimu. Kwa hiyo bado wana timu ambayo mimi naiona hata fainali wanaweza kwenda. Hawakubahatisha kupata matokeo bora kwenye hatua ya makundi, lakini wamekuja kudhihirisha pia hata kwenye hatua ya nusu robo fainali. Kushinda away si jambo dogo, tena dhidi ya timu iliyopita huko na kuzifunga baadhi ya timu. Kwa hiyo kwangu mimi nasema wana timu, tena timu yao ni nzuri na wanaweza kufanikiwa kufanya vizuri wakijipanga tena na kutuliza mazingira, kwa sababu mara ya kwanza wamekwenda kwenye mashindano makubwa kwenye hatua hii, wamezoea, wamejifunza, kuna vitu wanajifunza kucheza away, kucheza nyumbani. Wakiendelea kutulia hapo na viongozi wakajisimamia vizuri, kuweka logistics sawa, hata siku ukirudi kunioje, siwezi kushangaa Yanga kuwa bingwa kwenye michuano ya CAF Confederation, wala sitoshangaa, nitakuwa naona kwamba they deserve na hawajaamka tu siku kwenda kuchukua kombe.
Hautoshangaa kabisa. Mimi nikushukuru sana Juma Ayo, tumekuwa na wakati mzuri kuangazia yale ambayo yanahusu michezo. Nilikuwa na mwandishi nguli pamoja na mwanamichezo mwenzetu Juma Ayo ambaye tumeangazia zile mbilinge mbilinge za michuano ya kimataifa hususan kwa vilabu vya Tanzania ambavyo vinafanya vizuri kwa hivi sasa. Naizungumzia Simba kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika na Young Africans kwa michuano ya kombe la shirikisho barani Africans, wote wakiwa wanasaka tiketi ya kusonga mbele kunako hatua ya nusu fainali, ikiwa ni mara ya kwanza kwa timu zote hizi mbili kwenye hatua hii ya michuano ya kimataifa upande wa vilabu. Naitwa Nixon Bon, nyuma ya kamera amesimama uzuri kabisa Jaffa Mipango. Mpaka wakati mwingine, asante sana.